Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 ndani ya soka la Tanzania. Ukiweza kushuhudia sasa hivi wanakuambia kwamba wao ndio wana kikosi chenye wachezaji ghali kweli kweli kupita wachezaji wote wa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa sababu ya usajili ambao wameweza kufanya. Umeweza kushuhudia usajili wa wachezaji takriban watano wa kigeni wakiweza kuingia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ikiwa ni ongezeko la wachezaji wapya ndani ya klabu ya Young African kwa ajili ya mashindano yajayo ya klabu bingwa barani Afrika. Fahamu kwamba Yanga pia ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki mashindano hayo makubwa, na sasa hivi bado usajili unaendelea, dirisha liko wazi, ruksa kuweza kuongeza mchezaji yoyote. Sasa Young African ina mpango wa kuweza kuachana wachezaji takriban wawili wa kigeni ili kuweza kuacha nafasi kwa wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Luis Jose MIQUISSONE, hapo unafahamu kwamba huyu raia wa kule nchini Zambia, unafahamu kwamba MIQUISSONE alikuwa akiweza kupiga mwingi pale ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hatimaye akaweza kuuzwa kuelekea Al Ahly. Sasa baada ya ujio wa kocha mpya wa Al Ahly ameweza kumwambia kwamba hawana mpango naye, na unaambiwa Engineer Hersi anataka kwenda kupindua meza tena kibabe ndani ya kule la jiji la Cairo Misri, kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuweza kukiongezea thamani kikosi chake na kuweza kukifanya kiwe kikosi kamili ili kiweze kushindana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Luis Jose MIQUISSONE unaambiwa sasa hivi dau ambalo analitaka huenda wekundu wa Msimbazi wasiweze kulifikia. Sasa Engineer Hersi unafahamu kwamba mpunga upo sasa hivi na wamekuwa wakiendelea kufanya usajili wa wachezaji ghali kwelikweli, ukiweza kushuhudia Aziz Ki akiweza kuchukua zaidi ya shilingi milioni 500 kama sehemu ya usajili wake. Hivyo wana mpango wa kwenda pale nchini Misri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ili kuweza kujikiongezea nguvu kama nilivyokuambia. Luis Jose MIQUISSONE yeye mwenyewe sasa hivi anakuambia yupo tayari kuelekea kwenye timu ambayo itakuwa na maslahi mazuri yeye kwa upande wake, na anataka kwenda kuendelea kubaki kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Yanga wao vigezo hivyo wanavyo, na unaambiwa sasa hivi Engineer Hersi tayari ameshaweza kuondoka ndani ya Tanzania na kuelekea kule Misri kwa ajili ya kuweza kukaa makubaliano na Luis Jose MIQUISSONE kuangalia kama ataweza kupata saini yake. Huu utakuwa ni mwendelezo wa usajili ambao Yanga wameendelea kufanya, japokuwa walishatangaza kwamba wao wameshakamilisha usajili, lakini kupata saini ya mchezaji kama Luis Jose MIQUISSONE sio rahisi kuweza kuiacha, ikiwa tu kama pesa unayo mfukoni basi haitakuwa na shida. Simba wenyewe bado wanaonesha nia ya wazi ya kumtaka mchezaji huyu, lakini bado mbio zao zimegonga mwamba kutokana na mshahara ama pesa ambayo anahitaji Luis MIQUISSONE kwa sasa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona, je, huu mchezo utaendelea, utaishia wapi? Je, ni nani atakwenda kufanikiwa? Itakuwa ni Engineer Hersi ama itakuwa ni CEO Barbara Gonzalez ambaye atakwenda kufanikisha kupata dili la mchezaji huyo. Kumbuka Aziz Ki tayari Simba walishamkosa, Adebayor walishamkosa, kipute kimehamia tena kwa Luis Jose MIQUISSONE. Tuone na kusubiri. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.